Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, idha raaitumul mikthara fastaikinu bijununi, mkimwona mtu ana maneno mengi basi kuweni na hakika huyo mwehu. Huwezi ukawa na maneno mengi isipokuwa ni mchache wa kufikiri, na huwezi ukawa mwingi wa kufikiri ukawa na maneno mengi. Walillahi mulku samawati wal ardi wallahu ala kulli shay'in qadir. Inna fi khalqi samawati wal ardi wa ikhtilafil layli wan nahar laayatin liulil albab alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqi samawati wal ard. Wanasemaje? Rabbana ma khalaqta hadha batilan subhanaka faqina adhaban nar. Unaona, Mwenyezi Mungu anastashhidi hapa kwamba kufikiri ndipo kunapompa mtu conclusion ya kufanya mambo, fikra. Na kuna kufikiri na kuwaza, vitu viwili tofauti. Kuna kufikiri na kuwaza. Kuwaza ni kupi? Ni kule ambako mwisho yote unakata tamaa, unajikataa, unajinyonga. Wewe ulikuwa una mawazo, msongo wa. Lakini fikra haimuangushi mtu. Fikra humpelekea katika ufumbuzi wa matatizo. Tuwe ni wengi wa kufikiri na wala tusiwe wengi wa kuwaza. Mswalini Mtume Muhammad. Ma yaftahillahu, tunarudia hapo. Min rahmatin, neema anayoifungua au anayoineemesha Mwenyezi Mungu kwa watu, neema ya aina yoyote. Watoto ni neema, elimu ni neema, mali ni neema, mavazi ni neema. Yani neema zinajulikana, ile fa amma bi ni'mati rabbika fahadith. Na kuna neema zinazojulikana na zipo zisizojulikana. Unaweza kuwa una neema fulani lakini huioni, wanaiona watu, wewe mwenyewe huioni. Sawa? Mimi nakumbuka siku moja niliwahi kusafiri miaka ya 90, nilikwenda Pakistani katika mji mmoja unaitwa Multan, katika kazi zetu za dawa hizi. Basi nilikutana na mtu mmoja, kijana mdogo tu kule wa Kipakistani, kanitizama akanambia, bwana, mimi naomba ukirudi kwenu nitafutie nauli mimi nije huko huko. Na nina hakika kwa hivi ninavyokuona nikija kwenu baada ya miezi 6 nitakulipa hela yako. Si umeelewa vizuri? Yaani kanitizama mimi akasema mimi sina kitu, yeye anasema mimi sina kitu, lakini nakuomba ukifika kwenu Tanzania fanya fanya niletee tiketi mimi nije, na usiwe na wasiwasi, baada ya miezi 6 nitakulipa hela yako. Kwa nini sasa? Sina kuona hivi ulivyo. Sijui mnaelewa vizuri. Kuna watu wakikaa mbele za watu dili. Na kuna mtu akikaa mbele za watu bomu. Sasa sijui macho yao wenyewe mnayo. Yaani unakaa na mtu sasa hivi tunakamatwa, sasa hivi hapa hatutoki. Lakini unakaa na mtu sasa hivi tutapata watu, tutapata pesa. Muwe na macho hayo. Mwenyezi Mungu atujalie hivyo.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.